Sio sahihi kwangu mimi. Naona sio sahihi. Huyo mwenza katafutwa na mtoto wenu, si ndio?
Oh, yeah.
Nyie haiwahusu.
Hadhi ya familia.
Hadhi ya familia imekaaje? Kuna namna ya kurekebisha. Ni kweli kuna familia zina maadili, ushaelewa? Kuna zile familia yani labda dini imekubali, dini imekolea, au sio ya dini lakini na maadili tu. Vile viskendo vidogo vidogo, sijui kwenye familia katoka mwizi, sijui katoka nani, hakuna hizo. Wala hakunaga zile kazi ambazo zinasemekana zina ukakasi.
Oh, yeah.
Sisi tunaheshimu kila kazi ambayo serikali na mujibu wa sheria nchi yetu imepitisha kwamba hii ni kazi halali. Mimi naheshimu.
For sure.
Yeah, kama kuna mtu anaona Bahamedi sio kazi, mimi naheshimu.
For sure.
Kwa sababu serikali yetu na sheria zetu imetambua ni kazi halali. Ushaelewa? Labda kazi gani nyingine ambayo ina ukakasi ukakasi kwenye jamii ina ukakasi. Lakini kisheria iko vizuri tu.
Issue za ukonda wengine
Umeona kama hizo, yeah.
Watu wana konda kweli conductor.
Kuna namna yani
Yani nakushusha. Mimi nishakumwambia hivyo pisa kaacha ndala. Unafanya kazi gani konda? Haja kunijibu tena.
Ile ungemwambia mtangazaji
ndio angekaa.
Sasa huyo snitch.
Imagine.
Ushaelewa? So mimi naona hiyo sio big deal. Yani mtu anafanya kazi fulani ambayo ni halali katika taifa letu. Wazazi haiwahusu. Labda kama mnaona kwa namna moja ama nyingine heshima ya familia yenu inashuka, basi mrekebishe.
Oh, yeah.
Yani muangalie namna gani mnaweza mkarekebisha mambo yakawa vizuri. Labda mtu kuwa bahamedi kwa hiyo ni kipengele.
Ndio.
Msiwaachanishe.
Bana, inabidi aache.
Aache and then tunawapa ukakamtaji.
Au si?
Kama mnaacha sasa.
Hapo sasa sawa. Unamwachisha mtu kazi and then aenda kukaa ndani unaenda kukaa.
Si unaona sasa?
For sure.
Sikiliza, mwambie mpenzi wako aache hiyo kazi ya ubamedi. Sisi tunahisi kama imekaa sana kiuniuni.
For sure.
Kwa maadili yetu si sawa ya familia. And then tutawapa mtaji.
Sasa wewe una chochote and then unamwambia tu aache mtoto wake naye kakae ndani.